Pale ulipo karibu, ahlan wa sahlan, marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uga huu wa Dandora, kaunti ya Nairobi. Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2000 ya Ligi Kuu Taifa la Kenya, mechi nambari 227. Yupo nafasi ya 10 ikiwa na alama 30. Mathare Mboya atakuwa anaangaliwa pakubwa, magoli 5 mpaka sasa akichangia magoli 6, pasi moja kipa. Dinken Mwema ndio nahodha wa siku ya leo kwa upande wa Posta Rangers, amekuwepo nao kwa muda sasa. Azam TV, kikosi cha mwalimu John Kamau Guardiola, mfumo wa 4-3-3, Michael Wanyika, Taino na Fidel Castro, Daniel Mukok, Cedric Asango na Francis. Lakini eneo la John Kamau Guardiola anasema nafasi waliopo Posta Rangers ni nafasi walioitaka wenyewe. Sasa Pilato wa siku leo ni John Sulwe, atasaidiwa na Timothy Onditi, Gladys Kamuren na Winnie Were. Everybody. Kikosi cha upande wa pili Samuel au Sami Pamzo Molo ameyari pia kubaki Tima Biatu. Samuel Molo Pamzo aliwasalimu Shabana kubaki ligini msimu. John Sulwe, popote pale ulipo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Mathare United yupo nyumbani siku ya leo. Posta Rangers wananyaraka ni wageni katika raundi hii ya 26 Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025, mechi nambari 227. Hii ni sauti ya beki asiyebadilika Ali Salim. Nitakuwa nipo nawe kuanzia mwanzo hadi tamati wa mchezo wa siku ya leo. Timu zote mbili zinajaribu sana kuweza kukaa na mali, wanajenga kutoka nyuma kabisa, build up play from the back. Felix Oluoch Mboya imemfikia Mboya, Felix anaendelea alipoachia Felix Oluoch Mboya, pozi kama la kushangaa yani umepoa na washangaa tu. Michael Wanyika pale pale ambapo mara kwanza alimtafuta akaiokoa hii ya pili Felix Oluoch Mboya. Unaweza kusema alikuwa ni impossible angle, lakini not impossible kwake Felix Oluoch Mboya. Ameloop tu, amekwenda kudunda kwenye nyavu zile za Mathare United. Wote wamedua wachezaji wa Mathare. Ni vipi mpira ule umekwenda kwenye nyavu? Ipigwa pasi nzuri na Ivan Ochieng, kamfikia Felix Oluoch Mboya, ameloop tu kwenye lango lile na imekwenda kudunda ndani ya nyavu za Mathare United. Mapema tayari wametangulia hapa kupitia Felix Oluoch Mboya. Barua iliyotumwa imefika, aliyotumiwa pia vile vile ameipokea, kisha akaenda kwa shangaa tu Felix Oluoch Mboya, goli lake la 6 msimu huu. Amefikia Brian Dengario, Brian Uhuru amekwenda chini, penalty. John Sulwe amesema niweke mpira hapo. Alikuwa quick sana kuingia kwenye mpira, aliugusa wa kwanza. Faustino Jambo anajua alichokifanya, tackle yake it was late, na aliugusa mwili wala sio mpira. Aligusa wa kwanza Brian Uhuru, na papo hapo John Sulwe mbele. Jerry Kanami, Jerry Kanami anaweka chuma hapa na kuwarudisha mchezoni Mathare United. Hey. Amegusiwa tu saizi yake. Kati Swekesa sasa inaletwa ndani huko. Mkuu kile alikuwa anaokoa, alikuwa anafunga. Ingekuwa amefunga on goal moja nzuri kweli, lakini Wanyika ameikata kabisa. Zile zipigwa pembeni uzuri, ikaletwa chini kwa chini. Mukokeli katika harakati za kuokoa Alma Nusra, mpira uishie kwenye kamba yake ile, lakini Michael Wanyika oh.
Masika Wanyama amehitaji dakika 5 tu kuweza kucheka na nyavu zile. Mabadiliko yamelipa, hisabu za John Kamau zimelipa. Musa Masika Wanyama Chovwe hakusajiliwa bure, usajili wake ulikuwa na maana. Ulipoteza wenyewe mpira Musa Mohamed Mayeko, Jerry Kanami akapambana nao, ukamshukia Musa. Oh, wow. Ah, Musa we Musa, Musa kwa Musa. Ah. Umetumika akili nyingi, hakutumia nguvu katu, mdogo wa kimo lakini mkubwa sana wa Musa Masika Wanyama jaribu kunyanyua kwake Paul Kinyanjui. Paul! Mathare siku zote, super subs combination ya watu wawili walioletwa inawapa raha Mathare. Paul Kinyanjui, Posta Rangers wamekubali matokeo, wanaruhusu magoli mawili ndani ya dakika 5 hizi. Olunga Junior yupo huko siku zote Mathare. Paul Kinyanjui papa hapa kufanyia makubwa. Musa Masika alimwangalia tu, mabadiliko ambayo ameleta nguvu kweli kweli kwa Mathare United. Alichokifanya Felix papa hapa ndicho anachokifanya Paul Kinyanjui. What Posta can do, Mathare can do better. Tari Samuel Njau alikuwa ameteleza, kunyanyuka kwake kulichelewa. Watu wanasujudu, bado amebaki kwenye rukuu huko. Paul Kinyanjui naweka goli la Mohamed Kilume pembeni kwake John Nyawir Junior, jaribu kuondoka na mali, anasubiri cheza naye Mohamed Kilume eneo la kati. Musa Masika ametaka, amepewa, negeuza upande wa pili sasa, wafichieni White. Cedric Kasango, oh, amelemba Shami Mwinyi Kibwana sasa. Shami, oh! Fantastic goal! Shami Mwinyi Kibwana Sogohe. Uzoefu unachangia mazoezi aliyokuwa anafanya ufukweni kule akiwa na Manyisa Shakes yanalipa. Sema unaona hapo alipochukua amesogea mbele, watoto wazuri wanajua mpira. Sami Pamzo anasema ijaisha mpaka iishe. Interception nzuri yake Felix Oluoch Mboya, lakini Sogohe la. Lakini Felix Oluoch alikuwa very quick. Tizama kile aliyotumia Shami Mwinyi Kibwana, unapiga chuma kama umeingia ndani, hakuna fitina kuwa umevuka hujavuka. Alimwona alipokuwa Robert Mboya. Good finish, cool finish, as cool as a cucumber. Baridi kweli kweli chini ya jua hili. Mabao ya kwenye runinga ndani ya runinga. Kila saba msimu huu Shami Mwinyi Kibwana. Kwa hapo pia Tusker FC alifunga magoli 10 au mabao 10. Guardiola pumzi zimelala. Mabadiliko yaliyofanywa na mwalimu John Kamau amekwenda kulipa na wanakwenda kupata ushindi wao wa 8 msimu huu, lakini wanachukua alama 6 zote mbele ya Posta Rangers. Lakini ni mechi ya 13 kupoteza msimu huu Posta Rangers. Huenda ukasema wamefungwa na makosa yao wenyewe. Sami Omolo Pamzo, je, atawabakisha ligini Posta Rangers? Msimu imetamatika hapo, Mathare United 3, Posta Rangers 2. Imekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.